Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku njema, siku iliyo tulivu, siku inayopendeza, siku inayofurahisha, siku ya Jumapili, siku ya kuabudu kwa Wakristo wanatoka kanisani, wengine ndivyo wanavyoenda. Nasi Vumbua TV tukiwa na habari njema zinazohusu michezo siku ya leo. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kujitambulisha. Mimi mwenyewe naitwa Fabidigo, mtangazaji wenu ambaye wa kila siku. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, nami ndo Fabidigo. Okay. Habari iliyopo leo ni habari kuhusu mchezo utakaochezwa kati ya Namungo na Yanga Sport Club uwanja wa Mkapa saa 1 usiku. Lakini kabla ya kuongea hayo, tunaweza kukumbusha ya jana yaliyotokea kati ya Simba Sport Club na timu moja inayojiita Coastal Union ya Tanga, ambao ilikuwa ni mpira mkali ambapo hat-trick ikifungwa na mchezaji mkongwe captain wa Simba ambaye anaitwa John Raphael Bocco. John Raphael Bocco ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa na kufunga magoli matatu ambayo yalikuwa hayana utata. Sasa baada ya Simba Sport Club kushinda magoli hayo matatu, ina magoli 7, Chama akifunga mawili, Bocco matatu, kuna huyu hapa akifunga moja, huyu anajiita Morrison na vile vile ni mambo ambayo yanafurahisha kwamba kuona kwamba Simba inakuja kasi, lakini Yanga wanataka kudrop kwamba wao ndo makonki master katika ligi kuu ya Tanzania bara, kwamba ndio waliochukua michezo mingi sana au makombe mengi sana. Habari hizo tulizo nazo leo ni kwamba baada ya Simba kushinda jana, so Yanga leo wameulizwa na Anton Rugaz, mwongeaji wa Yanga na mpambaji wa Yanga, akiongea kwamba Simba walikutana na vibonde, lakini leo wao wanakutana na Namungo ambaye ni timu inayoshiriki shirikisho katika Afrika, ambaye ni ilikuwa mshindi wa pili katika ligi kuu katika fainali zile au kombe la FA Federation Cup ambako walipigwa na Simba 2-1, ambako sasa hivi Namungo leo wanacheza uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, nasi tukifuatilia kwa undani kwamba tunataka tuwaone kwamba Yanga Sport Club wamejiandaa vipi. Habari zilizotoka kwa Yanga Sport Club ni kwamba wao wanataka kujihakikishia ushindi ili waweze kuwa au kuongoza ligi kuu ya Tanzania bara kama wanavyoongoza. Maisha hayo yanakuwa yanafurahisha pale ambapo Yanga wamejiandaa kiundani kwamba wanataka kumsimamisha Kichuya vile anavyocheza mpira leo asionekane mkali kwa Yanga Sport Club. Habari hiyo imeonekana ya kwamba Yanga Sport Club wanahitaji pointi 3 kwa udi na uvumba ili waweze kucheza kiundani zaidi. Lakini sasa sisi Vumbua TV tukaenda kwa undani zaidi na kuuliza angalau wachezaji wale wa Namungo, lakini tukihusiana sana na mchezaji mmoja ambaye anajiita Kichuya. Kichuya tukimuuliza kwamba kukoni leo Kichuya, leo tutegemee nini kwa Kichuya? Kichuya akiongea ya kwamba ukweli ni kwamba mpira ni mgumu na yeye anachezea katika klabu ya Namungo, lakini katika klabu ya Namungo leo yeye anahakikisha ushindi ambao itamfanya Kichuya kuonekana bora katika klabu ya Yanga na klabu ya Namungo na kuonekana bora katika ligi kuu ya Tanzania. Amenena hayo kwamba ataka aoneshe kipaji chake. Asante sana, mpira utakuwa saa 1 usiku uwanja Mkapa. Usisahau kusubscribe, kulike na mimi ndo Public Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.